Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi cha mwisho cha Saba Saba na PPR upande wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Saba Saba imemalizika. Hiki ni kipindi cha mwisho, na siku ya mwisho ya Saba Saba banda la NSSF lilitembelewa na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NSSF Masha Mshomba. Hebu tukamsikilize ana lipi la kutueleza.
Mimi niseme tu kwamba mwaka huu kwa sisi katika banda letu la NSSF tumeonyesha improvement kubwa sana. Kumekuwa na mabadiliko chanya mengi mno ukikompea na mwaka jana. Swala la huduma kwa wateja tumelifanya vizuri mno. Ukianza na kitu namba moja ambacho ni elimu kwa wateja wetu na wote wanaotutembelea. Jambo hili limefanyika kwa uzuri sana. Nimeambiwa tumepata wateja wengi mno ukilinganisha hata na mwaka jana. Tumekuwa tukitoa elimu katika masuala yetu makuu yote kuanzia usajili, swala la michango, umuhimu wa kuwasilisha michango kwa wakati na kuondoa kero wakati mteja au mwanachama anapostaafu. Lakini pia tumetoa elimu katika masuala ya uwekezaji, tumetoa elimu katika mafao, aina ya mafao tunayotoa ambayo takriban yako 7, na maafisa wetu wamekuwa wakielezea kwa utaalamu kabisa na umakini wa hali ya juu. Lakini pia tumetumia maonyesho haya kuwaeleza wanachama wetu kwa ujumla jinsi ambavyo tunafanya zoezi la uhakiki kwa wale wastaafu, jambo ambalo pia wamelipokea vizuri sana. Sasa ukiacha swala la elimu katika masuala hayo, ikiwa ni pamoja na elimu katika masuala ya uwekezaji ambayo pia yanavutia watu wengi, lakini pia tumekuwa tukipata wateja ambao wamekuja kuhudumiwa hapa. Tumesajili watu wengi kabisa, nimeambiwa zaidi ya wateja 2400 katika siku ambazo tumekaa hapa. Lakini pia tumepata wateja waliokuwa wakiwa na mahitaji mbalimbali. Wengine walikuwa wanakuja kutaka kuona michango yao wanayochangia katika mifuko hali ikoje, na wote kwa kiasi kubwa wameridhika. Na kinachofurahisha hapa ni kwamba wengine sio tu kwamba sasa wanataka labda statement katika makaratasi, kitu ambacho walikuwa wanataka sana huko nyuma, lakini wengi wamekuja na simu zao, wanataka tu ufafanuzi, maelezo ya ziada, lakini yote haya wanayapata kupitia mtandao. Kuna wale ambao wamestaafu walikuwa wanakuja kujihakiki na wenyewe tumewahudumia vizuri sana na wamefurahi. Kuna wengine kwa mfano wamekuja na tukawaeleza kuhusu masuala yetu mazuri uwekezaji ambao mfuko unafanya. Na nifafanue hapa kwamba katika mambo ambayo mfuko unafanya kwa uwekezaji, kuna maeneo ambayo wanachama wetu wanaweza kufaidika moja kwa moja. Tunajenga nyumba ambazo tunauza au kupangisha kwa wateja. Ni eneo moja ambalo tumetoa elimu, wateja wamekuja wenye huduma, na tayari nimeambiwa tumesha waandikisha wateja zaidi ya 20. Wameonyesha interest na tayari wamekwenda kuonyeshwa maeneo ambayo tunajenga nyumba hizo, hususan Kigamboni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kujivunia sana. Maonyesho haya yamefana. Na kingine ambacho kimefurahisha sana katika maonyesho haya ni mwitikio wa wanachama wetu katika swala la huduma kupitia mtandao. Tuna poto zetu za kuhudumia waajiri, kuhudumia wanachama. Kwa mfano katika waajiri tunaachana na mambo ya watu kuchangia kwa kutumia hundi. Tunawapa waajiri nafasi ya kuingia katika mtandao na kuchangia wanapokuwa katika maofisi zao. Lakini pia tunawapa waajiri nafasi ya kujisajili. Tunawapa nafasi wanachama kujisajili kupitia mtandao. Tumepata wengi wakiwa wanakuja na kuulizia huduma hizo. Kinachofurahisha kama nilivyosema ni jinsi ambavyo wengi sasa wanaitikia na wengine wametoa hata maoni yao kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuboresha huduma hizi, kitu ambacho tumekipokea vizuri sana. Na kusema kweli, nitumie nafasi hii kuwaahidi wanachama wetu kwamba yote ambayo wametuahidi tutayafanyia kazi, kwa sababu lengo ni kuboresha huduma zetu. Swala la uwekezaji lina historia yake, kwa sababu uwekezaji kwenye taasisi za hifadhi ya jamii ni lazima ufanyike ili uweze kuwalipa wateja wako kile ambacho wanastahili. Kifupi tu ni kwamba wanachostahili huwa ni kikubwa sana ukilinganisha na michango yao. Kwa hiyo lazima uzalishe. Kampuni tanzu ya Sisalana ni ya NSSF, lengo likiwa ni kuwekeza. Inafanya kazi ile Tanga, na leo tumefurahi sana kwamba imepata nafasi ya kumpa zawadi Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tumempa nadhani kiti kile kizuri sana. Amefurahi sana na tunazidi kuitakia heri kampuni yetu ifanye vizuri.
Kufanya kwake vizuri ni heri kwa wanachama, kwa sababu inatunisha mfuko na mwisho wa siku wanachama wetu wanapata mafao stahili. Na wakati mwingine uweze kadiri ambavyo mfuko wa pensheni unawekeza vizuri, unatoa hata nafasi ya kuweza kuongeza, kuboresha mafao. Kwa hiyo ni jambo ambalo siku zote tumekuwa tukilisisitiza sana. Utendaji wa mfuko umeongezeka sana, hususan ukiangalia makusanyo yako juu sana, kipato, uwekezaji iko juu sana. Sasa mimi nasema kwa ufupi kwamba wafanyakazi kwa kweli wanastahili sifa kubwa sana, lakini pengine mtu ambaye anastahili sifa kupita wote ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Katika miaka hii tangu aingie madarakani mwaka 2021 amefanya juhudi kubwa sana ya kuvutia wawekezaji. Sasa NSSF kama mnavyojua tunashughulika na sekta binafsi. Sasa kumekuwa na matokeo chanya sana, kwa maana ya tumeweza sana kuongeza waajiri, lakini pia swala zima la uchangiaji hata kwa waajiri ambao wapo sasa limeongezeka, kwa sababu mazingira ya kufanya kazi yamekuwa mazuri, vipato vya wafanyakazi vimeongezeka. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakichangia kama ambavyo taratibu zinawataka, lakini tumekuwa na ongezeko kubwa la waajiri. Hayo yote hayo yamechangia kuongeza michango, lakini pia yamefanya kipato chetu kutokana na uwekezaji kuongezeka. Ndio maana huwa nazungumza siku zote hapa, ukiangalia katika mwaka 2021 na 21 22 kuna ongezeko kubwa sana la utendaji, na hata ukilinganisha na mwaka huu ambao umekwisha tu 22 23, na penyewe unazidi miaka ile ya mbele. Katika mwaka wa 21 22 ambao umekaguliwa na CAG, mfuko umepata faida surplus Kiingereza tunaita katika mifuko ya pensheni ya zaidi ya trilioni 1.01, trilioni 1.01, haijatokea katika historia ya mfuko. Lakini pia mapato ya kutokana na uwekezaji bilioni 745 haijatokea katika historia ya NSSF. Lakini yote hayo ni kwa juhudi kubwa ambayo mfuko unaweka, lakini kichocheo kikubwa ni Mheshimiwa Rais mwenyewe, jinsi ambavyo ameweza kuwavuta wawekezaji nchini. Tumekuwa na ongezeko kubwa la waajiri na waajiriwa, na tunaiona hiyo katika siku zijazo. Labda tu nieleze pia kwamba pamoja na kwamba utendaji huo unaonekana ni mkubwa mno, lakini kwa mujibu wa mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 utendaji huo utazidi kuboreka sana. Kwa mujibu wa mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5 ambao kwa sasa unaishia Juni 2026, mfuko huu utakuwa na thamani ya zaidi ya trilioni 11.5 wakati ule Juni 2026. Yote hayo ni kwa sababu ya kazi nzuri inayofanya mfuko, lakini pia huu msukumo wa kuongeza waajiri na waajiriwa wanaochangia katika mfuko. Na ikumbuke kwamba NSSF pia imepewa jukumu la kushughulika na sekta isiyo rasmi. Tunakamilisha taratibu za mwisho, lakini tunaamini sasa tukiweza kuwa na uchangiaji katika sekta isiyo rasmi kwa namna ambayo sisi tumejipangia na namna ambayo serikali sasa inapitisha utaratibu huo, basi NSSF itazidi kupaa sana na itakuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi hii, kwa sababu wengi wa wazalishaji, wengi wa wafanyakazi katika nchi hii wako katika sekta isiyo rasmi. Tukiweza kuwakava wale, basi tutakuwa tumefanikiwa sana kuondoa swala la umaskini katika nchi hii. Sawa, kama ninavyosema siku zote, hifadhi ya jamii iko kwa ajili ya kuwahudumia wanachama, hasa kwa lengo la kuwatolea umaskini pale ambapo wanatoka kazini. Hilo litafanikiwa sana endapo tutaweza kuwakava watu katika sekta isiyo rasmi ambao ndio wengi wa Tanzania. Na naweza kuiunganisha hiyo na yale malengo ya dunia, malengo 17, ambapo tuna kwa mujibu wa malengo yale, kipaumbele katika kuondoa umaskini duniani kimewekwa katika kuwafikia watu walio katika sekta isiyo rasmi. Wameona hivyo kwa sababu hakuna njia nyingine bora na ya uhakika ya kuondoa umaskini zaidi ya kutumia hifadhi ya jamii. Na hifadhi ya jamii ili ikidhi lengo ile, ni lazima iwakave watu walio katika sekta isiyo rasmi ambao ndio wengi, sio tu Tanzania lakini pia katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo tunafanya hivyo na tunaamini kabisa kwamba kwa msukumo huu ambao Mheshimiwa Rais anaweka, basi NSSF itazidi kupaa, sio tu katika mchango wa sekta binafsi, lakini pia katika sekta isiyo rasmi. Nizungumzie kitu kimoja hapa kwamba tumemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri Katambi akitoa maelekezo kwa mifuko yote ya sisi NSSF na PSSF kuhusiana na swala la huduma. Amesisitiza sana kwamba tuboreshe huduma, kitu ambacho ni kipaumbele chetu, na sisi tunamwahidi kwamba tutaboresha huduma na haswa katika maeneo haya ya michango na mafao, ili basi kuondoa kabisa Malalamiko. Tunajivuna kwamba malalamiko yamepungua sana, lakini bado yapo. Sasa lengo ni kuyaondoa kabisa au kuyapunguza kabisa, na hayo yote yatafanikiwa endapo tutatekeleza haya ambayo tumejiwekea kufanya, hata katika swala la matumizi ya teknolojia, lakini pia kuweka vizuri rekodi zetu, ushirikiano baina ya wafanyakazi, lakini pia kutambua kwamba mteja ndiye mfalme. Kwa hiyo tunapaswa kumpa huduma bora. Kitu kingine ambacho ningependa kutoa wito kwa waajiri haswa ni kutaka tu waendelee kuchangia kwa wakati, kwa sababu wanaposhindwa kuchangia, inapokuja jambo la kustaafu, basi inakuwa ni tatizo kwa mwajiri au mteja. Hilo tunataka tuliondoe. Jambo jingine ni swala zima la elimu kuhusu hifadhi ya jamii. Tumeona katika maonyesho haya, Pasco, kwamba kuna baadhi ya wateja wamekuja hapa na kwa kweli wamefurahi kuja kwao kwa sababu wamejifunza mambo makubwa. Nitatoa mfano mmoja. Mteja amekuja hapa akiwa amechangia katika mfuko nafikiri kwa miezi 177 hivi. Sasa miezi 177 ni pungufu ya miezi 180 ambayo inampa mtu sifa ya kulipwa pension. Sasa mteja huyu angefahamu kwamba alitakiwa tu kuongeza michango ya miezi 3 ili apate pension, angefahamu na kuelewa maafisa waliomueleza hilo jambo wakati anatoka, kwa sababu nimeambiwa pia kwamba wakati ule alielezwa ila pengine hakuelewa. Leo amefika katika maonyesho haya, ameelezwa na ameelewa. Angeweza kumiti hiyo requirement, angeweza kutekeleza kuchangia kwa ziada michango tu ya miezi 3 hiyo, angekuwa leo hii anapata pensheni ya kila mwezi. Sasa hakufanya hivyo, lakini jambo zuri ni kwamba ameelewa na amesema atakuwa ni balozi wetu, naye atasaidia katika kuelimisha wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla swala zima la hifadhi ya jamii, umuhimu wa wanachama wanapoingia katika mifuko hii kuchangia katika mifuko kwa muda mrefu ili wawe na sifa ya kulipwa pensheni, kwa sababu hilo ndio lengo la pensheni, hilo ndio lengo la mifuko ya hifadhi ya jamii, kwamba watu walipwe kipato cha kila mwezi wanapostaafu. Haina maana kubwa sana endapo utatoka katika mfuko unalipa malipo ya mara moja alafu basi. Lengo la kutoa umaskini wakati mtu anapostaafu linakuwa halijafikiwa. Kote duniani utaratibu wa hifadhi ya jamii ulianzishwa ili kusaidia wale ambao wanatoka katika ajira, wale ambao wanatoka katika shughuli za uzalishaji wawe na kipato baada ya kutoka, wawe hawaoni tofauti kati ya maisha wakati wakiwa kazini na maisha baada ya kuwa nini, baada ya kutoka kazini. Sasa tukielewa hilo, nadhani wote tutaacha hata hii habari ya kutaka kulipwa sana malipo haya kwa mfano ya kujitoa kazini, na kwa vile tunajua sasa kwamba lazima tufanye kazi kwa muda mrefu ili tukitoka basi tuwe na kipato kama vile tupo kazini. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini pia kingine cha muhimu ni kwa sisi wanachama. Wanachama tuna wajibu pia kufuatilia mambo yetu kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii na kwenda NSSF au unaingia katika mifumo. Ndio maana tuna insist sana watu wajifunze mifumo. Uhitaji wakati mwingine hata kuja ofisi ya NSSF. Ingia katika mfumo uangalie rekodi zako. Je, michango yako inawasilishwa? Kama michango yako haiwasilishwi wakati mwajiri wako anakuambia inapelekwa, basi uje ofisini NSSF tuambie, au tuambie kwa simu, au tuambie kupitia mtandao, email, WhatsApp, message. Siku hizi teknolojia ipo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ili na sisi tuweze kufanya nini? Kwa hiyo tuwe makini, tuhakikishe kwamba michango inakuja katika mifuko ili tunapotoka tusipate usumbufu wa kuchelewa kulipa. Hiyo ni muhimu sana na nisisitize wanachama wazingatie mambo hayo, lakini waajiri pia wafuatilie sana na kuhakikisha kwamba waajiriwa wanachangia. Na sisi NSSF tunajitahidi na kuahidi kwamba tutafanya kazi yetu ya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba wanachama na waajiri kwa ujumla wanatekeleza sheria ya mfuko.
Natumaini umeelimika vya kutosha na taarifa hizo nzuri na elimu iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF Bwana Masha Mshomba katika viwanja hivi vya Sabasaba ndani ya banda la NSSF hapa Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, shukrani za dhati kwa mfuko wa pensheni wa NSSF kwa kuendelea kuiaminia kampuni yangu ya PPR kuiletea vipindi vyao. Shukrani kwa wale ambao mmekuwa mkitangaza na mimi, na shukrani kubwa kabisa kwenu nyinyi wapenzi watazamaji, tukiaga maonyesho haya ya Sabasaba. Kwa niaba basi ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.